Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kiswahili na sanaa, hip hop inabebwa na ujumbe kutoka lugha ya Kiswahili. Tumepata nafasi ya kuingia katika ofisi ya MC Nash Zuzu kwa ajili ya kupiga story kuhusiana na ile clip ama wimbo ambao ameutoa ambao unatoa elimu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Afrika Kusini. Unajua vurugu nyingi sana, lakini wakati tunaingia huko ndani tumekuta na hip hop ndio utamaduni wake. Vitabu mbalimbali naona hapa, Mali Zangu Zimeniangamiza, huyu ametengeneza, ameandika Mudi mwanaharakati, lakini kuna album za Nash MC zipo nyingi sana. Unajua sasa hivi ametoa ofa, unachukua album zako 4 kwa 13 tu elfu, lakini vile vile albamu ya Diwani ya Mahali bado ipo sokoni. Nataka tupige naye story. Bro Nash, habari yako bwana?
Safi bwana, nakuaje Ngangana? Karibuni sana.
Shukrani. Hongera sana kwa harakati.
Asante sana Khalid bwana, karibu sana kaka.
Asante sana. Sisi kilichotuleta hapa maalum kabisa kuzungumzia ujumbe ambao umeutoa ni jana tu, ambao umesambaa sana, lakini ni kutokana na machafuko ambayo yapo kule Afrika Kusini. Hebu niambie nafasi ya muziki wa hip hop kwenye kugusa matatizo yanayotokea kwenye jamii.
Nilichokifanya ni wajibu kama vile baba anavyoweza kuwapelekea chakula watoto wake, kuwasomesha, au serikali inapojenga barabara, hospitali nzuri, vile vitu ni wajibu. Kwa hiyo nashukuru watu wamenisupport, wameniunga mkono na ile clip imesambaa sana. Ni kwa sababu ya ule ujumbe na hisia ambazo nilikuwa nazo wakati naandika na wakati nafanya kile kipande cha video. Lakini nafasi hasa ya utamaduni wa hip hop ama nafasi ya muziki, si hip hop, nafasi ya muziki hasa ni ipi katika maswala mtambuka yanayogusa jamii yetu? Ukirejea wanamuziki wa zamani, ukirejea kwa Bob Marley, Lucky Dube, Fela Kuti, Alpha Blondy, Miriam Makeba, Angelique Kidjo, Salif Keita, Dr. Remmy Ongala, kina Marijani Rajab, hawa wote walifanya kazi kubwa sana ya kutumia ushairi wao, vipaji vyao walivyopewa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha jamii inakuwa sehemu salama. Sehemu salama kivipi, Khalid? Inakuwa sehemu salama kwa sababu watu wanahitaji kupata elimu na burudani wakati mmoja. Ndiyo kazi kubwa ya muziki. Sasa hip hop nayo ni vivyo hivyo. Kwa mfano, mara ya mwisho lilipofanyika azimio la amani la hip hop, yaliibuka maazimio manne, ama ziliibuka tunasema kama misingi minne ya utamaduni wa hip hop. Kulikuwa na peace kwa maana ya amani, love kwa maana ya upendo, unit kwa maana ya umoja, na and having fun au happy, furaha. Hiyo ndiyo misingi mikuu minne ya utamaduni wa hip hop. Ukiacha zile nguzo, lakini kuna misingi tuliojiwekea katika azimio la amani la hip hop ambalo walialikwa wana hip hop wakubwa duniani kutoka sehemu mbalimbali wakishirikiana na Umoja wa Mataifa, UN, wanatambua hip hop ni kitu gani. Kwa hiyo mwana hip hop yoyote ni wajibu wake kuhakikisha anaisemea jamii yake, aidha anapotoka Afrika nzima na pengine kidunia, anatakiwa aseme yale yanayoendelea kila siku. Aidha, kuna njia nyingi za kufikisha ujumbe, lakini njia nzuri ambayo inapewa kipaumbele zaidi katika utamaduni wa hip hop ni ile ambayo inatumia utashi wa kisanaa pamoja na kuhakikisha unatumia lugha nzuri katika kuwasilisha ujumbe wako. Kwa hiyo mimi niliandika ni juzi, nilikuwa hapa hapa nikasema kwa nini mimi nimekaa South Africa mwezi mzima, nilienda kutembea na nilifanya maonesho mawili Pretoria na Johannesburg, lakini nimeona baadhi ya masuala ambayo sikuona vurugu, lakini viashiria vyote vya hawa kuona kwamba hawa jamaa hawatuhitaji sisi vilikuwa ni vikubwa sana. Watu pale wanaishi nao, lakini muda wowote wanaweza kukaba, matukio ya ukabaji, bunduki kuwa nje nje. Kwa hiyo hao unawaona ni watu ambao pengine wakaburu waliwatengenezea mazingira ya kuwa hivyo, waliwalea vibaya, waliishi nao vibaya Kwa maana ya kwamba waliwatesa sana. Kwa hiyo hata kiakili vizazi vina vizazi vikizaliwa vinaamini kabisa kwamba wao wanaonewa, wao wanaishi kwa tabu kwa sababu ya wageni, lakini wageni hao ni weusi. Hiyo ndio inayostaajabisha.
Nataka tuzungumzie hapo kwenye weusi, maana wao zamani walipambana kwa ajili ya kutoa kupata uhuru kutoka kwa watu weupe. Mandela hakuwafukuza baada ya kutoa uhuru. Leo hii tungefikiria kwamba wanapigana na weupe, inakuwaje kwa Mwafrika mwenzako? Wewe umeishi kule, umegundua nini?
Ni kama nilivyosema, wale tayari kiakili kuna athari fulani ambayo wanayo inawaumiza sana, na ile athari wao sasa hivi wanaamini wao, kwa ukikaa nao wao hataki pita mtu mweupe pale mkaburu, wanaweza kusema mimi natamani yule jamaa gongwe na gari. Yaani wako hivyo. Lakini nini kinachowasukuma kuwaua watu weusi wenzao? Wanawaogopa wazungu kwa sababu wazungu wanaamini wana silaha pale, pia nao ni kwao. Ama wanaogopa wakimpiga Mchina kesho yake South Africa inaweza ikawa kama uji. Ukiua Wachina watano kesho yake China hawezi kukukubalia, watakuja kuleta vikwazo na pengine Afrika Kusini ikawa katika hali mbaya. Kwa hiyo mnyonge wao nani? Mnyonge wao Mtanzania, Mwethiopia, Mnigeria, Msomali na mtu mwingine ambaye, mtu mweusi mwingine ambaye anatoka katika nchi zingine za Afrika. Kiakili ama kibinadamu hilo ukimhadithia mtu ambaye ana akili timamu anacheka, alafu vile vile anasikitika hapo hapo, kwa maana ya kwamba mie nakuua wewe kwamba nitapata ajira, lakini nikishakuua narudi tena maskani kuendeleza mipango ya kuua wengine, sitafuti ajira. Kwa hiyo unawaona hawa watu, mimi nawahesabu ni watu ambao akili zao zimeathirika vibaya sana. Na hata ukiwatazama, ukikaa na Mzulu, ukitazamana naye hivi, ukiwa unaongea naye, ni watu kama wana hasira muda wote.
Na ile ni tofauti na tunavyoita kwamba mimi ni Mtanzania, mimi ni Mwafrika Kusini, inabidi nitetee cha kwangu.
Tofauti. Kwa mfano sisi wa Tanzania hapa tulipo leo hii tuna masuala mengi sana ambayo yanatutofautisha na nchi nyingi sana za Afrika. Kwa mfano leo hii wewe watu wanaweza kununuliana kahawa, kulipiana nauli. Mimi si ya huyu ana mia kwenye daladala watu wakakulipia. Kuna nchi zingine za Afrika mzee, yani hayo utakutana nayo. Wamebadilika kabisa. Sisi wa Tanzania tunasema sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika, ukisikiza nyimbo zetu za taifa nini, lakini wenzetu wale hawako hivyo. Wao wanaamini kwamba wao ni wao. Jambo lingine linalowaumiza wale Khalid ni kuto kutembea. Ndio maana wanabaki na ile ubinafsi. Ni kama unavyoona Wamarekani weusi wanafanana na Wazulu, hawatembei wao pia. Watu wengine ambao mimi pia wananikera sana ni Wamarekani weusi. Yaani wao hawatembei, hawajui chochote. Wengi wao ni wanaona wanaishia pale pale. Maisha yao, anazaliwa New York, anakufa pale pale, hajawahi kutoka. Kwa hiyo wanaamini sisi huko tunaishi kama mbwa, hakuna magorofa, tunapanda ndege kwa tukitaka kwenda kwao. Wao ndicho wanachoamini, na wengi ukiwa nao wanaamini hivyo mpaka kesho. Wanamuziki wao wakija huku wanashangaa kuona kama yapo magari mazuri, ambacho ni kitu ambacho hata kiongea pia bado ni kashfa, kwa sababu huwezi kusema nimeshangaa. Kwa nini ushangae? Na unaambiwa kabisa kuna dunia ina, kuna Afrika, kuna sijui Asia, kuna, kwa nini ushangae Afrika? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yetu.
Nasema muziki ni darasa, lakini kwa ujumla tunagusa mara chache sana mpaka litokee tatizo kubwa kwa hili. Kwa nini kwa sasa?
Labda kwa wasanii wengine, lakini mimi umeona, mimi albamu yangu ukisikiliza, mimi ni mwanamuziki ambaye nimeegemea muda wote kufanya kazi zangu katika hali ya kuiandikia jamii ushairi na nini na kila kitu. Kama unavyoona kina Bob Marley, ukisikiza albamu yake kutoka wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho ni harakati tu. Ikiwa mapenzi basi unaona kabisa hapa yuko kweli ndani yake kina kabisa. Kwa hiyo labda sijui, siwezi kuwasemea wengine, lakini kwa upande wangu nafanya wajibu wangu kama vile hip hop inavyonielekeza. Lakini juzi kulikuwa na mambo ya korosho yalikuwa yanaendelea nchini kwetu, nilitoa kipande kile cha beti nacho kilitembea sana, watu walivutiwa na nini, kuelezea hali halisi ya mkulima. Mimi kwetu pia kule Uzuri kwamba mimi nachoongea huwa mara nyingi na yenyewe kinanikuta. Sisi tuna mashamba ya mikorosho mingi, bibi yetu alituachia na mama yangu mzazi ndo anayaendesha hayo. Alikutana na adha hiyo pia. Lakini wako pia watu wengine ambao nawafahamu kwa kusini pamoja na wakulima wengine. Kwa hiyo hivi vitu naviongea ambavyo navijua na vifahamu, maisha yangu ya kila siku ambayo naishi ndo haya ambayo nakwenda kuyaandika katika mashairi yangu. Lakini shida tuliokuwa nayo, umeongea jambo la ukweli, wasanii wengi wa Afrika kwa sasa hivi tumeondoka katika utamaduni wetu wa kuweza kuonesha ni namna gani Afrika tutajikomboa kifikra, tutajikomboa kiuchumi, tutajikomboa kimasuala ya kiutamaduni, kuangalia namna gani tunaweza tukaendeleza tamaduni zetu, tukaendeleza asili yetu ile. Lakini tumeondoka huko na sasa hivi tumeletewa mambo mbalimbali, vyombo vya habari vya kutoka nje viko vingi. Wao pia wanakuja na sera zao na nia yao ni kuhakikisha wewe msanii wa Kiafrika hautengenezi kazi itakayomuinua kifikra mtu mweusi mwenzio. Yeah.
Sawa sawa. Hili ambalo limetokea Afrika Kusini, unaona lina athari gani kwa ujumla katika bara la Afrika pengine na dunia?
Kwanza tumepata fedhaha, tumepata fedhaha kubwa sana. Mimi nasikitika kwa sababu wale mabwana wazungu wao wanasema wanatuita sie nyani. Wakiona hivi ndio wanazidi kusema unaona, yani kwa inakera, yani kwamba tunawatilia tiki watu katika kabla wao wenyewe hawajaweka tiki, sisi ndio tunaenda tunaweka tunajionyesha kwamba kwa hiyo bwana Khalid, hilo swala limeleta aibu katika sura ya ulimwengu, lakini linatutengenezea picha mbaya na linatengeneza wakati ujao mbaya. Kwa maana gani? Watakaoendelea kuzaliwa wakakuta ndugu zao walikuwa wakipigana na watu weusi wenzao, yataendelea na yataendelea.
Kulinda tamaduni.
Yatahama. Yatahama vipi? Umeanza kuona. Ukiona jambo linafikia hatua kwamba balozi zinafungwa, hawa wanasema tupeleke ndege zetu, hawa wanapiga, ukishaona tunafikia huko, ndicho ambacho wale mabwana walichokuwa wanakihitaji kitokee. Na usikute katika hiyo hiyo mipango watu weupe wakawa nyuma yake. Wana mambo mengi sana ya kutaka kutupunguza sisi watu weusi, kutudhalilisha, na watu weusi wengine wanatumika kama vibaraka. Bwana, chukueni watu wa wewe, wanakuja hapa wa Nigeria, wanakuja hapa wa Ghana, wanachukua hela, nyinyi mko hapa hapa, afu mtuona si wazungu wabaya, nyinyi vipi? Chukueni risasi, chukueni mapanga. Ndio haya yote yapo. Kwani vita vikoje Afrika? Mataifa mengi ya Ulaya yametilia na saini hata kutokupigana, lakini Afrika tunapigana. Yanachekesha kidogo kwamba unaona mataifa mengi Ulaya yamewekeana, lakini Afrika hakuna mikataba hiyo, kwamba Tanzania hakuna kupigana na Ghana, Ghana hakuna kupigana na Kameruni, Kameruni mkataba huo haupo katika UN, katika AU, lakini wao kule wanayo. Marekani na Urusi watasemana.
Wamejaribu Somalia, ndo watu wanaangalia, je, itawezekana? Maana ni juzi tu hiyo side ilikubalika kwamba hatusipigane. Sasa tunafikiria hivyo pengine.
Sasa na shida inakuja kwamba wanasema hivyo, baadaye akija mtu jamaa huku na bunda analichukua kwa huku, anakupiga ndosi, anampiga ndosi mwenzake.
Wewe umeathirika moja kwa moja, pengine labda una mshikaji wa karibu ambaye labda amekuvutia waya, kimemkuta chochote kule Afrika Kusini
Wako wengi babu, hata ukitaka kuwahoji kupata namba zao wako wengine. Rafiki yangu anaitwa Salum, mwisho naongea naye kila siku, nimezaliwa naye mtaa mmoja hapa Ruvuma, ananiambia yashakabwa mara mbili, yashatolewa bunduki.
na kwenye hili sakata hili?
Maisha yao ya kila siku wale mabwana, bunduki ni kitu cha kawaida. Na kwa nini iwe hivyo? Alafu pili, hajatoka, alikuwa hajatoka ndani siku tatu, na alinitumia hadi video akiwa yeye kwa juu anapiga chini iko. Kwa hiyo afanyi kazi zake kwa raha, lakini mambo yameshindikana. Kwa hiyo hiyo imeniathiri kufanya shughuli zangu katika wakati.
Wimbo wako, kipande chako kile chenye ujumbe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Afrika Kusini, unaonekana ni mtamu wenye ujumbe mzuri, lakini ni mfupi.
Ndio ilikuwa ni maalum, kwa hiyo huwezi kutengeneza wimbo mrefu. Kweli ni mfupi, ni mfupi kwa sababu ndio kilichokuwa kinatakiwa kitokee. Lakini ukisikiliza mtu akisema ni mfupi, nikimuuliza ulikuwa unataka nini kiendelee? Anaona hamna, kwa sababu tayari katika Mistari 16 nimekuwekea mambo yote ambayo yalikuwa yanatakiwa kuwepo.
Sawa, tutaangalia pia hapo, tuchambua kidogo ile mistari 16. Lakini mwingine anahoji lugha ile imetokea Afrika Kusini na ujumbe unatakiwa uende kule, labda ina nafasi gani Kiswahili kufikisha ujumbe ambao umetawala dunia nzima?
Yeah, ulimwengu wa leo sio ulimwengu ule. Unaweza ukaona kwenye Sadiki hapa Kiswahili kimekuwa lugha ya 4, alafu ilibidi iwe ya kwanza kwa sababu ukiangalia hizo lugha zingine zote sio za Afrika. Hiyo Kireno kinachosemwa, French inayosemwa, kulikuwa na Kiingereza na Kiswahili ndio kimebamba pale. Kwa hiyo bado ninatetea kwa nguvu zote kwamba Wazulu wako wanaojua Kiswahili, wasiojua watatafsiriwa. Na ndio maana kwenye video nikaweka kabisa kwamba mtu kama hajui maneno aone tu ile say no to xenophobia, ajue kabisa kwamba huyu msanii kutoka Tanzania anapinga hili kupitia mashairi. Sasa yeye haelewi, lakini ile nimemwandikia pale makusudi.
Sasa jina ni Beti ama Say No to Xenophobia?
Wimbo wa kusema kweli hauna jina. Sikuupa jina kabisa. Kiufupi tu ni kwamba tunaendelea na hiyo hashtag ya say no to xenophobia.
Lakini umemtuma Beti, bila shaka Beti unamtumia mara kwa mara kwenye.
Beti na beti unajua maana yake? Beti ni verse. Yeah, kwa Kiswahili ni beti, kwa Kiingereza ni verse. Verses ni beti wingi wo, alafu ubeti ni mmoja. Kwa beti nazituma ziende. Ziendelee kufanya kazi, yani ndio maana nakwambia yani kwamba katika hip hop mistari ifanye kazi ya kutetea watu, ifanye kazi ya kuwahabarisha watu. Umenielewa sijui? Kwa kazi ya verse, kazi ya beti ni hiyo, kuhakikisha anaendelea kufanya kazi inayomtuma, kwamba tukitoka Afrika ya Kusini patakapotokea janga lolote, beti itabidi aende kushughulikia. Beti anakuwa kama undercover.
Kabla tujamalizia kuzungumzia albamu na neno lako kuhusiana na kiongozi huyo Afrika ambaye amefariki, taarifa za kufariki kwa babu Mugabe, hem tuchambue kidogo ile.
Shairi haya hapa bwana. Ama ulikuwa unataka tuyachambuaje?
Ile ngoma imo.
Ipo kwenye simu.
Of course kwenye simu.
Bwana, unaweza hii kuna ujumbe fulani, put an end xenophobia. People learn to hate, and if they can learn to hate, they can be taught to love. Nelson Mandela alizungumza haya. Watu wanaweza kujifunza kuchuki, lakini kama watafunzwa, kama wanaweza kufunzwa kuchukia, wanaweza pia kufundishwa kupenda. Huyu ni Nelson Mandela. Kwa hiyo tunawaambia Wazulu wanatakiwa warejee katika upendo ambao hata hip hop pia wanatambua kwamba upendo ndio nguzo ambayo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuwekea.
Na ilichukua muda gani kuandika mashairi haya?
Siku nzima nilifika hapa mida ya mchana na
Eti na kutuma mpaka Afrika ya Kusini, waambie Wazulu waweke silaha chini, kisha wasikilize neno lako kwa makini.
Beti.
Vurugu na mauaji ya Waafrika wenzao,
Vurugu na mauaji ya Waafrika wenzao, na kuainishia vipi kwamba mtu ambaye ajui, unajua sio kila mmoja ambaye yuko pia yuko hapa Tanzania anafuatilia, lakini hivi vitu vinavyosambaa mtu mwingine hata kastuka bwana, kumbe bwana kunaendelea hivi bwana, kwa sababu unajua kuna watu hawawezi kufuatilia taarifa za habari, lakini kwenye mitandao
sisi ndugu zao, ajira ipatikane kwa kumua Mtanzania, Msomali, Malawi ama ndugu zangu kutoka Nigeria.
Ajira ipatikani kwa kumuua Mtanzania, Msomali, Malawi ama ndugu zangu kutoka Nigeria. Nawakilisha wa Afrika hapo sasa kwamba kule kuna Wasomali, kuna
Lakini haimaanishi kwamba sio tu ndugu zako wa Afrika, hata wale wengine ambao kutoka Afrika si sawa katika kufanya vitendo hivyo,
pia si sawa kwamba hii tunawaeleza hata Wazambia waliokwenda kuvamia Wakongo wanawalipiza kisasi, si sawa.
ambao sasa wanawalipiza kisasi,
Kwa hiyo pia kila Mwafrika atambue anatakiwa atafute namna ya suluhisho lililokuwa katika mtazamo chanya.
na tusibaki tu Afrika nafikiri.
Naam.
Okay.
Lini Badilika, mwe na roho za kiutu, roho ya Mandela, roho ya Desmond Tutu. Beti na washangai na kwaje mmefika huku.
Umetaja viongozi wa Afrika Kusini hapa.
Ya Desmond Tutu anatambulika kama kiongozi wa kanisa, lakini pia anatambulika kwa juhudi zake nyingi za kupigania harakati mbalimbali za kibinadamu, na Nelson Mandela pia anafanana hivyo, ukiacha kuwa baba wa taifa la Afrika ya Kusini.
Mnaua ndugu zenu tadhani mnachinja kuku, mitandao imejaa damu. Sura yangu niweke wapi nisione? TZ tunasema
Mitandao imejaa damu. Ukiingia katika mitandao, maana yake ni kwamba picha nyingi zinazowekwa ni za watu waliokuwa wanaumizwa.
Clip zile
Sasa ndio hiyo maana yake mitandao imejaa damu, kwa maana ya kwamba kwa lugha ya kifasihi nimeitumia, lakini ukija katika, sikutaka kusema sijui ukiingia mtandaoni picha watu wanauawa, unatakiwa utafute lugha.
mgeni njoo mwenyeji apone, kwenu ni tofauti. Mgeni njoo mwenyeji, nishike panga nikupige, nikukimbize,
Tezi tunasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kwenu ni tofauti nyinyi mabwana. Nyinyi mgeni njoo mwenyeji nishike panga, nikupige, nikukimbize, nikukamate, nikumalize. Kwamba sisi Tanzania tuna hiyo, kama nilivyokuambia mwanzo, tuna huo na sio Tanzania tu.
karimu fulani hivi.
Na ndio maana mgeni anapokuja unafurahia kwamba sio hata kama hajakuja na hela, lakini mgeni unasema ni baraka katika nyumba.
Kuja na zawadi.
nikukamate, nkumalize. Usiogope, waambie Beti mwana isimu, kuvunja maduka na kuharibu miundombinu, hayo mambo ya kufanywa na watu wenye wazimu. Beti bishahodi, kamwamshe Sadiki, amstue mwenyekiti, mwambie mauaji wenzetu hayakubaliki.
Twende hapo kwenye mwenyekiti nini?
Hapo tunamkumbusha mheshimiwa ambaye juzi alikuwa mwenyekiti, Mheshimiwa Rais Magufuli, kwamba bana wenzetu wanakufa, na katika waliokufa hatujapata kusikia wa Tanzania, lakini wapo wa Malawi, wapo katika SADC. Kwa hiyo mheshimiwa tunamuomba ajaribu kudodosa neno kulingana na cheo chake, na atakapododosa neno kuna heshima itairejea katika taifa hili.
Lakini juzi serikali ilitoa tamko kupitia waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kwamba kabisa hawaungi mkono kile ambacho kinatokea Afrika.
Unaona
Ni lazima rais atie neno hapa kwa cheo chake.
nguvu, yeye ni mwenyekiti, kuna nguvu fulani. Kwa mfano, unaweza kumtuma mwanao, kaja mtu anakudai, au imetokea rabsha sehemu, akaenda hata mtoto wako akasema kitu, lakini majirani wanataka kusikia bwana baba nani mwanao, wanapigana wanao, lakini umemtuma tu mama, lakini majirani tunataka tusikie bwana baba, wewe baba ndo baba, baba ni baba. Baba vipi? Baba vipi? Tunataka tusikie. Inawezekana akatoa tamko, lakini tulikuwa yani sisi kama Watanzania kama tulipongeza kwa watu walipongeza kuona kwamba Mheshimiwa Rais amepata nafasi ya kuwa mwenyekiti, tulipongeza sana. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kukumbusha pia kwamba bwana Mheshimiwa bwana wajambi waambie jamaa bwana, sivyo hivyo tunapotakiwa kuishi. Mlikuja Tanzania, mlipokelewa vizuri, kila mmoja aliridhika, tukaidiana mambo mazuri mazuri, pamoja na kudumisha amani ndani ya nchi zetu za Afrika za SADC ambazo ni wanachama. Kwa leo hii unapomua Mnamibia, yale tuliokuwa tunayaongea yana maana gani? Unapomua Malawi tunapata picha gani?
Vyombo vya usalama Afrika Kusini tunaona vinaendelea sasa kupambana na sasa wanaonekana kama wahalifu, wanaitwa wahalifu wale. Unazungumzaje sasa hatua ya serikali hii?
Bwana, mimi nakwambia ukweli, polisi wa Afrika Kusini pamoja na vyombo vya usalama, kwa mfano nakwambia, narudia tena, wazungu ambao wapo katika vyombo vya polisi yale wanayafurahia sana.
Kwa hiyo bado kuna haja ya nguvu kwa matamko kutoka kwa viongozi wengine.
Umenielewa? Wanafurahia, na inabidi tuende tuambiane ukweli. Yaani wafikie tu waambie kwamba makaburu ambao mpo katika vyombo vya polisi, nyinyi ni chanzo pia cha kuhakikisha, kwa sababu 60% polisi wanaokwenda katika doria wanakuwa weusi, wanaobaki ofisini wanakuwa weupe. Weupe ngumu sana kuwakuta kwenye doria katika Afrika Kusini. Wengi wanapenda kukaa, wao wamejitengeneza mazingira hayo. Pia hiyo ndio inawauma. Unaona ya mambo yanapoanzia, pia wenyewe wale inawauma. Polisi wa pale wako wakubwa, lakini wenyewe pia wanazingua tu, wazungu wanakaa kwenye sisi tunaenda kukamata watu tunakwenda nao pale, hawaendi front, hawaendi chochote. Kwa matokeo yake nao wale jamaa kila wakiingia mtaani, wale wazungu hawapangi doria muda ule ule. Oh, wait, wait, Vikao vingi mpaka watu wanakufa. Kumbe wao ile kupunguza wao, katika moja ya malengo ya watu weupe duniani ni kuhakikisha watu weusi tunapungua.
Sasa
kwa mipango yao wanaoijua wao.
Tumemfahamu tu mwimbaji, lakini credit mchanaji tumefahamu mchanaji, producer, pengine kuna mtu mwingine yote aliyeshiriki katika kuhakikisha ngoma hii inatoka.
Mdundo ni wa kundi la Mobb Deep wa Marekani. Niliudownload kwa sababu ndio ulinileta hisia. Yani muziki ni hisia. Tungeweza kutengeneza wa kwetu na ukawa mzuri, lakini niliona nitaharibu sana. Yani huo ndio ulinipa hisia hizi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nitoe credit pale, ndio maana niliandika credit beat, credit by Mobb Deep. Wao ndio ulikuwa ni wimbo wao katika albamu yao ya Murder Music ya mwaka 95, 90, mbele hapa miaka 90 na kitu, nimesahau mwaka. Na wimbo ulikuwa unaitwa Back at You. Na mmoja wa wasanii wa Mobb Deep alishafariki anaitwa Prodigy. Yeah, kwa hiyo hao ni studio. Nimeingiza sauti studio za Dig Down Records Sinza, na aliyefanya sauti ni rafiki yangu anaitwa ABMP, lakini video credit inakwenda kwa jamaa anaitwa Mikila Gego, mzee wa Sankofa. Huyu ni mmoja wa wasanii mwenye madini kweli kweli. Huyu bwana unatakiwa umtafute, ni philosopher huyu wa mambo ya hip hop, ana vitu muhimu, na tarehe za mbele tutakuwa na mkutano, tutakuwa na kongamano la kutoa elimu ya masuala ya jasiriamali kuhusu hip hop. Kwa hiyo inabidi pia Gangana iwepo, itakuwa nafasi art space pale, patakuwa pana mambo mazuri.
Hapo kwenye video hakuona kuna haja ya kutumia zile picha ambazo zinasambaa hizo za mwagaji damu na kutoa video nyingine labda nzuri ukiacha mbali hiki.
Kutokana na kipande kuwa cha dakika moja, na tulikuwa tunataka hisia zaidi za msanii zionekane ili iweze kuleta hilo nafasi tungeweza kuweka, lakini kuna vitu vingepunguza ile, kwa sababu tayari vipande watu wengi wanavyo, lakini kile cha kwangu mimi mwenyewe ibidi pia mimi mwenyewe imenitengenezea, imeniongezea sana watu wa followers, wafuasi katika mtandao, kwa sababu makaka zetu ambao wametangulia katika sanaa kina Profesa
Tunazungumzia Profesa Jay ameriposti pale kwa.
Viongozi, wasanii wamefurahishwa sana, watu wamependa nini, kila kitu ambacho kilikuwepo katika wimbo watu wamefurahishwa, na kila mmoja ameweza kusema kwamba tunafurahi kwamba hatimaye na sisi, ukiacha mimi katika waimbaji, Rayvanny amefanya kitu.
Zungumzie pia hilo, nikaseme umeona wasanii wengine wamejitokeza na kufanya nao, unasemaje?
Rayvanny ni rafiki yangu, mdogo wangu, amefanya kitu kizuri na yeye amefanya kwa Kiingereza. Kwa tayari tushakuwa na lugha mbili, imekwenda ya Rayvanny, imekwenda ya Nash. Nash amekwenda kwa Kiswahili, kawakilisha upande wa hip hop, na Rayvanny amewakilisha upande wa Bongo Flava katika upande wa lugha ya Kiingereza. Tumeonyesha jinsi gani pia tumetumia nafasi yetu kama sehemu ya sanaa. Sio lazima watu wote, hata mwingine ingekuwa vizuri.
Ngoma imefika Sasa imefika Afrika Kusini.
Watu wengi wanayo, mpaka wa South Africa wale wengine Wazulu ambao hawana tabia zile. Sio Wazulu wote, maana ile wasili makubwa wanafanya Wazulu. Wakosa wale kabila la Mandela na waamini wao katika mambo yale si hasi sana. Lakini kwa sababu wale marafiki wanaoishi kule wana marafiki zao wanaofanya nao biashara pale. Kwa wanapo wengi kwanza kuna wanakaa nyumba moja.
Umezungumzia kuna kabila tofauti, Wazulu na hao Wakosa. Hawana bifu wenyewe, labda hakubaliani na zile falsafa za Mandela.
Wako Wakosa, Wazulu baadhi yao wanaamini Mandela aliwauza. Alizingua. Lakini Mandela, mimi kwa mtazamo wangu, wanaharakati wengi wanasema Mandela aliuza. Lakini tuwe tuamini pia muda mwingine kila mtu amepewa nafasi yake katika ulimwengu. Kila mtu ana udhaifu wake, ana uwezo wake. Uwezo wa kutengeneza, uwezo wa kulitengeneza taifa, ama anayekubaliana na masuala aliyofanya Wakaburu, huo inajulikana. Lakini kisa tukija katika hali ya kidunia kibinadamu, tuna mambo mangapi sisi tunasaidiwa na watu weupe hapa? Hata kama ikiwa ni kwa ajili ya maslahi yao, lakini kama tunaweza tusikate, kama tukatae kwa sababu tunataka tuishi kijamaa. Ujamaa ni kupingana na sera za kibepari. Kwa hiyo wanachosema wale ni kwamba Mandela aliwauza na aliwaachia wazungu, kwa hiyo walitaka wao wazungu wanyongwe, wapigwe, kitu ambacho pia katika Uafrika huamini katika masuala kama hayo. Kwa hiyo bado inachekesha kidogo.
Sasa tumemalizana na hilo, hebu tuzungumze, kimetokea kifo kikubwa tu barani Afrika.
Kuhusu Robert Mugabe.
Babu.
Mugabe kila mmoja anajua mapambano ya Mugabe. Mugabe nina mambo mengi ya kumuelezea, lakini kwa sasa nasema tu kwamba Mugabe alifanya aliyoyafanya katika nchi ya Zimbabwe, pamoja na kupitia changamoto. Changamoto zile huwa zinaandaliwa na mataifa makubwa pale ambapo wanapotaka kuwapambania viongozi wetu ambao wanachukua fursa za kutaka kuleta ule ujamaa na kuleta ile siasa ya kuhakikisha wananchi ndio wanamiliki rasilimali ya serikali pia vikwazo nini. Hii inaonyesha jinsi gani watu wale mabwana hawataki sisi tujitegemee, tuwategemee wao. Kwa Mugabe hayo ni moja ya mapambano makubwa aliyoyafanya.
Sasa wapo ambao wanatafsiri amefariki, lakini hapa nyuma, yani siku za nyuma ameanguka vibaya kutokana na kuondolewa madarakani.
Ni kweli aliondolewa katika na nguvu za kijeshi, na hiyo na narejea hapo hapo tena, ni mambo ambayo huwa yanapangwa na watu ambao wanataka kuona kwamba tunamweka kiongozi fulani kwa ajili ya maslahi ya kwetu. Na viongozi wengi wa Afrika wako hivyo. Wengi wanatekeleza maslahi ya Umoja wa Mataifa, maslahi ya nchi kubwa kama Marekani, maslahi ya Waingereza pamoja Russia. Vurugu ziko nyingi sana za wale mabwana kwa sababu wanatutegemea Afrika kwa vitu vingi sana. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ili salama yao ipatikane, ndio maana walikuja hapa katika kututawala miaka hiyo na walichukua mali nyingi. Ndio maana tunasema enda Ulaya tunawasifia, lakini ukiangalia mfuko mkubwa uliotunisha nchi za Ulaya pamoja na Waafrika kwa kipindi hicho.
Sasa Nashi, harakati zako za kuuza albamu, mauzo mpaka sasa hivi yakoje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusogea, na nafikiri nilikuwa napiga hesabu zaidi ya watu 2000 na kitu tu wameweza kusupport album, na kiukweli nafikiri tutakwenda kufika watu 3000 baada ya siku mbili tatu na zaidi pia, kwa sababu naona watu sasa hivi pia wengine wanaanza kujitokeza upya, wanaweza kuona vile vipande, wanaanza kutafakari huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Zimekuwa nyingi sana. Wengine wananicheki bana, najuta kuchelewa kukujua bana, nimepata mambo yako mengi YouTube bana, nimefanya nini, nimeona kumbe ushawakilisha nchi Ulaya. Yaani kumbe kuna watu hata mseme.
Hiyo ni kuhusiana na albamu ya Diwani ya Maalim. Lakini umetoa ofa kwa albamu za zamani.
Kwa sababu zilikuwepo 4, 2011, 2012, 13 na 14. Kuna mixtape ya kwanza Mzimu wa Shaaban Robert ilikuwa imejaa utamu mzuri wa kilugha. Kuna ya kwanza kabisa ilikuwa ni Hazina sura ya kwanza, ilikuwa ni mixtape ya mwaka 2011. 2012 nikatoa Mzimu wa Shaaban Robert, 2013 nikatoa Chizi, 2014 nikatoa Mchochezi. Zote hizi watu wanazitambua, na wale ambao walikuwa hawana nimewapa hiyo ofa, kwa sababu zote nne ilikuwa ni 20,000. Nikaona kwa sababu watu wanataka kusikia ujumbe na muda ushakwenda, kwa hiyo tunawapa ofa wale walionunua ile albamu ya Diwani waweze kupata na hizi zilizokuwepo.
Okay. Umeuza mwenyewe na ni bora unaona kuuza, kuendelea kuuza mwenyewe ama ni bora angekuwepo mtu mwingine ukamuuzia?
Hamna, kusema kweli hii inasaidia. Kwanza unajua Watanzania wengi wanapenda kuwasiliana na wasanii wenyewe, wanaamini wakiongea na msanii mwingine anaamini, anakupigia simu, na wewe Nash kweli au wakala? Naambia wakala mimi mwanangu wa nini? Simu ninazo mwenyewe mkononi, wakala nani bwana? Kwa hiyo mtu anapiga simu napokea, na mimi sina mambo ya maringo maringo. Kwa watu wengi wanaambiana, wakiambiana wanakuwa wateja wangu.
Ni bora sasa bila wakala.
Kwa hiyo mimi mwenyewe tu simu ziko nacheza nao dakika 0 tu. Ni kwa sababu ni kazi yangu na hao ndio watu wangu. Kwa hiyo ukishindwa kucheza kama unaweza, naambia kila siku mtu unakaa na simu siku nzima unachati, sio mambo ya hela. Kumtumia mtu wimbo dakika moja unaona da.
Sasa hii hauoni kama italeta woga kwa wasanii ambao hawajatoa albamu juu ya system hii ya mauzo kwa sasa inavyoanza?
Wengi wanaitumia sasa hivi, hujafuatilia labda, wengi washaanza kuitumia, wengi wameanza kuitumia na huwezi kuikimbia kwa sababu pale Kariakoo kuna mtu anauza memory card na nyimbo 100 na hajaimba yeye na sio za kwake.
Hii kwa anazungumzia wasanii wapya. Nyinyi wa Kongo kwa sababu mlishapitia huko mkaona ni bora tuanze hawa wapya. Huoni kama itawapa tabu?
Hawa wanatakiwa watengeneze kwanza fan base, watengeneze kwanza upana wa mashabiki, alafu wakishatengeneza upana wa mashabiki Hata wakiwa na 5,000 akapata watu 500 kwa 10,000 10,000, huyu anaweza akapata mtaji wa milioni 5 akafanya kazi ya maana kabisa, biashara na maisha yake akaendelea. Unahitaji kupata watu 1,000 au 2,000 kulingana na uwezo wako wa kisanaa. Sasa kama unauza albamu 10,000 ukapata kweli watu 1,000 ukapata milioni 10, una uwezo wa kufanya kitu chochote katika maisha, ukawa na uhakika kwa kuingiza fedha, ukanunua bajaji ikakuletea laki kila wiki, kusema hii hela ya muziki, na baadaye ukatoa albamu nyingine ukanunua, ukatengeneza hata kajumba cha vyumba viwili. Maisha ndio yanakwenda katika mfumo huo wa kutumia utaratibu wa mipango.
Tunaamini wewe na Nikki Mbishi ni washikaji wa karibu sana. Umenunua albamu yake na wewe amenunua yako.
Lakini muda mwingine tunapeana. Wananitumia, anamtumia. Yani mazoea yamekuwa hivyo yani. Na sio yeye tu, wengi yani. Lakini wasanii ambao wamenunua hasa ni Profesa Jay Sugu alinunua 50,000 albamu langu tulivyokutana Dodoma. Wasanii wengine Rayvanny alinunua kwa 50,000. Wako wengi sana, wengi sana, wengi sana. Millard Ayo amenunua 100,000 na kala 10. Na nafikiri Jumatatu tutakutana. Kwa kuna watu wana support lakini hawapendi pia iwe publicly, wengine yani kila mmoja ana support anavyojua yeye.
Hongera sana bro.
Shukran sana, tuko pamoja sana.
Mwingine ajui anakupataje sasa, anapataje albamu?
Albamu inapatikana kwa njia ya WhatsApp au email, na namba zangu za WhatsApp ni 0787 639 655. Nairudia tena, ukitaka kupata albamu yangu nitumie ujumbe WhatsApp 0787 639 655. Ukinitumia, ukipiga simu itakuwa ipokelewi kwa sababu ni namba kwa ajili ya WhatsApp. Kwa hiyo ukituma ujumbe utajibiwa katika dakika chache sana.
Chizi Nash MC Zuzu.
Na tuko pamoja bwana.
Shukrani bro.
Shukuru sana Gangana, tuko pamoja. Endelea kusubscribe
Gangana Info Channel.
na Info Channel kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kijamii, kimichezo, kisiasa pamoja na burudani.
Burudani.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.